Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimetinga kwa vishindo mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu, na kwa awamu ya tatu ya maandamano nchini Tanzania. Maandamano hayo makubwa yameongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freman Mbowe na ni mwendelezo wa maandamano ulioanza siku ya Jumatatu na itaendelea hadi pale madai yao yatakapofanyiwa kazi na serikali ya CCM inayoongozwa na Rais Samia Suluhu.
Maandamano ni kielelezo cha hisia. Baada ya kufanya maandamano kwenye miji yote mikubwa, nikawauliza, mmeona Watanzania? Tunapodai tunawakilisha mamilioni ya watu, angalieni mamilioni walioandamana. Chadema ni chama kinachowakilisha hisia za Watanzania wa kawaida wenye nchi yao. Hawakutusikiliza. Tukawaambia sasa tunakwenda awamu nyingine ya maandamano. Upande wa pili, Lissu anaanza kesho, anapiga karatu kule Arusha, anakwenda Babati, anakwenda Singida, anakwenda Dodoma, Morogoro. Tunapoza alafu tunawaambia washikaji, mmeona ngoma hiyo? Wakisema hawajaona, hawataki katiba, hawataki tume huru, tunaendelea na mchezo. Tumemwambia Samia, kama unafikiri ngoma ni ya kitoto, subiri ngoma tuipeleke mpaka mwaka ujao, ndio utaelewa taifa la Watanzania. Bariadi mko tayari? Bariadi mko tayari?
Maandamano ya leo yalihusisha matembezi ya kuanzia Old Maswa kupitia Sesela, wilaya ya Bariadi na kumalizikia na mkutano wa hadhara.
Wakati wa Nyerere, CCM ilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Wakati wa Mwalimu, viongozi wa CCM hawakuwa na ruhusa ya kujilimbikizia mali. Viongozi waliokuwa wa CCM wakati wa Mwalimu walikuwa viongozi waadilifu. Kila mmoja alikuwa na sauti katika nchi hii. Mwalimu baba wa taifa, Mwalimu Nyerere ameshatangulia mbele ya haki. CCM ya leo, ndugu zangu, ni pango la walanguzi. Kwa hiyo tunapoizungumza CCM wa Mwalimu, ile ni historia. Na hili nalizungumza ili baba zangu, kaka zetu wakubwa waliokuwepo miaka hiyo wajue kwamba CCM ya Mwalimu Nyerere na CCM ya leo ya kina Samia, ya kina Jakaya, hii ni biashara. Mmenielewa ndugu zangu?
Freman Mbowe ameeleza kukerwa na tabia ya baadhi ya viongozi wa serikali na wa CCM pamoja na watumishi wengine wa umma ya kumsifia Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kila jambo wanalolielezea kwa wananchi, huku akitaja kitendo hicho kuwa ni uchawa.
Nikamwambia Rais, Tanzania sio nchi ya amani, ni nchi ya watu wenye hofu. Ukitaka amani iwepo na amani ya kweli, taifa hili lisimamie misingi ya haki. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye kufanya biashara, haki kwa wakulima, haki kwa watoto wetu, haki ya elimu bora kwa watu wote, haki ya ustawi wa familia, haki kwa kina mama, haki katika mahakama za nchi yetu. Taifa hili litakuwa mahali salama pa kuishi.
Chadema imedai kuwa bado serikali haijachukua hatua zozote hadi sasa licha ya kuwasilisha madai yao kupitia maandamano ya awamu ya kwanza. Itakumbukwa kuwa ajenda za maandamano hayo ni kupinga ugumu wa maisha, kupinga sheria inayotumika sasa ya kikokotoo, madai ya katiba mpya, lakini pia matumizi ya anasa ya rasilimali za umma, mageuzi ya katiba, mageuzi katika tume ya uchaguzi.
Samia tukakubaliana turekebishe mifumo ya uchaguzi, tuwe na tume huru ya uchaguzi, turekebishe, tuanze mchakato wa katiba, tuipate katiba bora kwa nchi yetu, ili Watanzania wote waone kwamba taifa hili linatenda haki kwa watu wote.
Kutoka Bariadi mjini wilaya ya Simiyu, Mbowe atapeleka maandamano ya Chadema Geita mjini kesho siku ya Alhamisi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.